Eh, jamani ninakuja. Mama, unataka nini usiku huu tumelala mimi na mke wangu jamani? He, nataka umwambie mke wako aje anifulie nguo. Kesho nina harusi na nina pati ya kwenda kuhudhuria na sina nguo. Hebu mtazamaji, imagine tu umelala na mume wako alafu usikie mama mkwe amekuja, uende ukamfulie nguo usiku wa manane. Fred akamwambia mamake, lakini simwambie mdogo wangu akafue nguo zako mama, kwani lazima mke wangu? Ah mama, basi nitaenda kufua, nitaenda kufua. Eh, bora ukafue. Sitaki uende. Sitaki uende. Hapana mume wangu, nisikilize. Mamake Fred akawa anakodoa macho hapa. Basi mke wa Fred akawa amefika chumbani akizania kwamba ni nguo moja tu. Mama akatoa rundo zima kwenye kabati. Mama, ulisema ni nguo moja. Ha, nimebadilisha mawazo. Kwani unanipangia? Nataka hizo zote uzifue na sitaki nguo zangu ukazifulie kwenye washing machine. Nataka uzifue kwa mkono. Nataka mikono yako Mungu aliyokuumbia ndio itumike kufua nguo zangu, kwa sababu zikifuliwa kwenye mashine zinaharibika. Ah, jamani, huyu mama ana visa jamani. Na akanamwambia fua kwenye engo, kwenye engo, shika bu, akamgubika manguo maskini ya Mungu. Ah, jamani, imagine da, hebu imagine. Afa akamwambia silali na kufuatilia, kumbe limelala. Ah, mwanamke watu anafua nguo usiku.